Niaje?
Poa sana.
Uko fiti? Naitwa nani?
Naitwa Bivan.
Eh?
Bivan.
Bivan.
Ah.
Oh. So, leo niko na maswali kadhaa. Welcome to my YouTube channel by the way. Ehe, niko na maswali kadhaa za life.
Pia mimi niko na majibu kadhaa za life.
So, so kwa hii life ni lesson gani ume have to learn? Like, kwa hii life.
Kwa hii life, lesson yenye nimelearn. Manzee, watu watakufuck up wa kwanza ni familia yako.
Familia yako.
Hao ndo yani uko very very vulnerable kuwa fucked up na familia yako than strangers.
Unaweza kuwa na example ya experience yenye umepitia yenye unaweza tuambia at least from that tukitisha yote kitu yote.
Yeah. From experience.
Eh.
Lakini okay. For instance, nini msee wa familia yangu alifanya nikamiss opportunity yenye ingekuwa inanisaidia saa hii, na wasee nimemeet strangers wenye tunaishi nao wamenisaidia sana kurecover from that missed opportunity, unaona? Sasa nakwambia cheki, sometimes people wenye watu wanakujua ni ngumu sana kutake serious. Mtu mwenye hakujui lakini amepatana na wewe juu ya value yako fulani, ni rahisi, it is very easy for that person to take you seriously. Lakini mtu mwenye ameishi na wewe miaka yote, yani mko, yani mwajuana tu, mko pale pale, ni ngumu uone uzuri wako.
Aha.
So ni rahisi sana naweza kufuck up, eh.
Well, interesting. Very fit sana. So hope from you umelearn. So ingine ni before join campo hapa tu, ni expectations gani ulikuwa nazo alafu kufika huku ukapata?
Well, actually sikupiga research nikitaka kuja tu. Mimi nilikuwa nakuja tu mji uko mbali na kwetu.
So ulikuwa unatoroka kwenyu.
Eh, nilikuwa natoroka kwetu.
Experience yako huku tu imekuwaje?
Hapa tu venye nilisema tu unaweza meet very interesting people na
Oh. So based on hiyo story yenye umetuambia ni more reality yenye imekuwa huku tu.
Exactly.
Interesting.
Yeah, hapo juu hapa tu manze nimekutana na wasee yenye siku imagine tunaweza kutana kwa hii maisha, lakini wamenisaidia sana, unaona. Lakini mimi nikifikiria nikija tu nilikuwa nafikiria nitakuwa a very serious boy, unaona. Considering I was a very serious boy leaving high school, but the level of seriousness haikuwa pale juu. Kila mtu alikuwa anajua mimi si serious sana, lakini nilikuwa na expect to step up. So nikafika hapa hivi nikapatana na, nilikuwa nishaishi Mombasa prior before kuja tu, lakini pia kufika huku sasa ile kuna laziness pro max pale hivyo na hiyo joto fulani sasa inakuwa unacheki.
Yeah.
Yeah.
Well, okay. Ni sawa. So during your free time wewe hufanya nini? Like let's say stress imekupiga hapo hivyo, like wewe hufanya, wewe react as in ni nini wewe hufanya kukusaidia ku let go vitu kama hizo?
Kuna variety of things. Variety of things. One, naweza cheza bake. Two, naweza enda kucheza GTA. Niueue tu watu nitoe hiyo stress.
Wewe unataka kutolea violence kwa nini PS?
Manze, tunacheki pale ni sitakuwa prosecuted manze, lakini nitakuwa nimeua watu kadhaa, nimesikia nime feel good about myself.
Ehe.
Yeah. Alafu ingine ni saa zingine kuvuka bridge. Ndio ukivuka bridge alafu hiyo upepo ikupiga hapo inatokanga na shida kidogo kidogo tu.
Well, okay. Ni sawa. So ehe, so as in, so based on venye umelelewa until now, as in we ni achievement gani ushaitaka kuachieve?
Achievement. Aha. Wow. Fuck, man. Coming to think of it. Mimi naweza sema siku moja tu, by the age of tuseme 30 nikuwe not necessarily rich but able to afford my nini Ile lifestyle yenye mi natamani. Hiyo tu. Ile yenye mi si necessarily stinking rich ati na tupa tupa pesa nini nini hizo vitu. Lakini tu ile comfortably living, naweza sema in the outskirts of town huko kwa reserve mbali na watu.
Watu wamekufanyia nini? Watu wamekufanyia nini? Story yako iko na machungu bwana.
Si machungu manzee, cheki.
Ii! Mimi naogopa kukuchimba lakini
Si machungu. Nitwa kufunzwa na ulimwengu, naweza sema hivyo. Yeah.
Is there scenario unaweza tupatia, yani specifically kenye ili happen bit by bit?
Vitu mingi zimefanyika my guy.
Nipatie moja.
Moja.
Moja tu peke yake.
Wow, sijui kama itafikia ule mtu sitaki ifikie.
Okay, basically kenye tunafanya ni out of ile context yenye utasema usitumie ka for revenge kwake but more of a learning place, kitu ka hiyo. So yeah.
Okay. So after finishing form 4, nilikuwa nafaa kupata scholarship from a school I really wanted.
Shule gani?
Playing basketball, I will reserve that for myself and my reasons.
Oh.
And so I was supposed to show up to the school to make his arrangements. Unaona venye football akipata contract anaendanga medical na blah blah blah. Sasa nilifaa kushow up pale hivyo. Lakini at that point nilikuwa Kisumu na mamangu alikuwa mgonjwa. So nilikuwa na yeye hospitali. So after kuomba permission niishie hivi, manze nikaambiwa wewe ndio uko huko na yeye huwezi mwacha huko, ni mtu mgonjwa, which makes sense. Huwezi acha tu mtu mgonjwa hivyo fresh out of surgery manze, lazima akuwe taken care of, si ndio?
Yeah, sure.
Yeah. So lakini kitu yenye niliambiwa, though huwezi mwacha hivyo, kuna kitu unafaa ujue kwa hii maisha. You have to have your priorities straight, right? Hiyo ndio most important thing, priorities. So after hiyo nini imenitoka kabisa, so fast forward kama 4 months later, tukiwa na madhangu pale Kidani, tulikuwa tumekosana, sijui tumekosania nini, na tulikuwa na brother yangu, si wote tumekosana manzee. So normally mamangu ni ule msee wa nduru nduru ya kupigia kelele. So akaniuliza swali, manzee, nyi watoto wangu manzee, mi kila saa nikiongea na nyinyi kiketi na nyinyi tu ni kugombana, mtanisaidia vipi kwa hii maisha siku moja nifurahi manzee?
Swali gani?
So mimi out of ile tu kwa curiosity ama niite nini, nika bring up to your subject manzee, niliachana na scholarship yangu manzee, ndo kae na wewe ukuwe fiti, unajua.
Yeah, sure. Alikuwa amekufika ile point ya point of no return. Ilibidi tuambiane ukweli.
Yeah. So yeah. Hapo hivyo manzee aliniambia ukweli, aliniambia ukweli, si uongo. Aliniambia wewe ni fala, ongea. Sa from that point nika realize what people are people. Yes.
So ikakuwa more of unatoa anger yako kwa kucheza PS.
Ah,
Okay, ni sawa.
sijakasirika. By the way, I'm not even angry.
Ni sawa. Uko sure?
Yeah, I'm not.
Well, haina mambo. Ni sawa. So advice yoyote unaweza patia mtu yoyote
I don't think I'm eh.
based on age, isikusumbue mtu mzee towards pia mimi na feel sahii tuko kwa ile space ya wazazi na sisi watu wako age wenye wako huko, let's say 50s ama 40s ama 30, bora amekushinda miaka, ukianza kumwambia kitu yenye from view yako venye iko inakuwa more of clashes clashes, kitu kaa hiyo. So
Nikamwambia wazee, wewe hujui mi nimeona hizi stuff, nimepitia zote. Yeah.
so ukiweza ambia upatiane advice yoyote ya wazee na ya watu wadogo, unaweza peana nini? Tuanze kwa watu wadogo alafu tuende kwa watu wakubwa.
Kwa sawa wadogo.
Watu before hajafika, watu wako high school, mtu kama hao
Naweza waambia we fanya tu shit yako. Fanya tu shit yako manzee. Juu hapo nje ukimix shit yako na shit ya mtu, hivyo ndo shit yako imeisha manzee. We fanya tu shit yako, kila kitu kitakuwa fresh.
na hawa watu wazee.
Hao watu wazee. Hao watu wazee manzee, naweza waambia vitu mingi lakini keep it short.
Hawa wazee wanafaa waopen up, watuambie kitu tunafaa kuexpect. Juu most of us manzee, adulthood inatupiga na surprises zingine hatari sana. Unajua mi nikigrow budangu alinionyesha tu, manzee, wewe kama mtu mkubwa, kazi yako ni kuamka asubuhi kwenda job na kurudi jioni and provide. Hakuwa inionyesha hiyo struggle ya kupata hiyo job, kukuwa na hiyo skills ya hiyo job, unacheki. Lakini alinifunza hard work. Lakini hiyo space fulani ya unajua sahii hawa wasee wanatokeanga tu wanadai, you see, nilifanya hard work, sahii na make sijui pesa ngapi in a month, na make pesa ngapi in an hour. Lakini the dirty secrets yenye wanafaa kutuambia, like mi huwa sidoze na struggle hivi, niko na bills huku na hata hii pesa yangu yote niko na hizi tunafaa kufanya huku kando. Yani wanafaa watuambie hizo vitu zote, the good things and the bad things, waache kutuficha.
Kwa black and white na sisi.
Kabisa.
Sawa. Sitaongezea. Asanteni sana. Asante man. Shukran. Haya. Peace.